Nilisikia sauti mlimani ikiita hivi, mwanangu njoo. Nikashtuka kujua ni nini, nikasikia neno kombolewa. Sikujua maana ya neno kombolewa, nikaifuata kujua ni nini. Ndo yule mtu kaniambia, mwanangu, nimekukomboa, yale mateso yako sasa ni mwisho, zile shida zako sasa ni mwisho. Chukua Injili tena uende mbali, nenda ukaseme neno kombolewa. Mbona mimi bado mtoto, na huyu anayeniita ni nani? Njoo mwanangu njoo,
We ni nani?
Njoo mwanangu njoo,
We ni nani?
Njoo
Mbona sikuoni? Uko wapi?
Njoo mwanangu njoo,
Uko wapi Bwana? Mbona sikuoni? Nasikia sauti tu,
Njoo mwanangu njoo,
mbona sikuoni?
Njoo mwanangu njoo,
Uko wapi?
Njoo mwanangu njoo,
Ni bado mtoto, mimi sikuoni. Baba uko wapi?
Mwanangu njoo. Tayari nimeshinda mimi,
Tayari,
tayari nimekombolewa,
oh tayari,
tayari nimeshinda mimi,
tayari,
tayari nimekombolewa,
maishani mwangu,
tayari nimeshinda mimi,
matatizo yangu
tayari nimekombolewa,
tayari,
tayari nimeshinda mimi,
tayari,
tayari nimekombolewa. Ndipo yule mtu kaniambia, nenda ukawaambie wanadamu wasisujudie miungu, maana mimi nimewakomboa. Nimesikia kilio cha wajane, nimeyaona machozi ya yatima, nimeileta tena faraja kwao, waambie waseme neno kombolewa. Yohana 3:16, Biblia inasema kwamba kwa maana jinsi Mungu